Mfano haijaandaliwa kama kanisa, mahali hapa tumefanyia kama ukumbi tu, kwa uwe huru kabisa. Amen. Kwenye siku yetu hii ya leo, mwanamke wa mfano, kuna jambo fulani ambalo lilitusukuma mpaka kuweka hii mwanamke wa mfano, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea kwenye ndoa. Tulikokuja kujua ukipitia kwenye Biblia, ili ndoa isimame vizuri ni mwanamke, ili familia ikae vizuri ni mwanamke, chochote kile ili kikawe vizuri ni mwanamke. Kumbe kuna sababu ya mwanamke kuwa wa mfano. Atakuwaje wa mfano? Tukachungulia kwenye jamii, kuna watu ambao wamefanya vizuri, kuna watu ambao tayari ni mfano wa kuigwa, ambao unajua huyu mama nikienda kwake atanishauri hiki, nikienda hapa kwenye hili amepita. Tukaona sasa ni vema kumbe wanawake wa Tunduma na Songwe nzima tunaweza tukawa tunakusanyika angalau mara moja kwa mwaka, tujaribu kukumbushana namna ya kusimama. Tukijaribu kuangalia kwenye Biblia, Vashti aliondolewa kwenye umalkia kwa sababu alishindwa kuwa mfano. Hata wale washauri wa mfano wakamwambia, kule nyumbani tutaongea nini endapo kama wewe umemuita huyu aje kwako kama malkia amekataa?